Tuangazie masuala ya uchumi sasa, ambapo waziri wa fedha Ukur Yattani anasema serikali inajadili jinsi ya kufungua baadhi ya biashara ambazo zimeathirika na janga la corona ili kuzuia uchumi kudorora zaidi. Yattani anasema biashara hii ya vyakula ni miongoni mwa zile ambazo serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha zinakingwa. Lakini kama anavyoripoti Sam Gituku, serikali ina kibarua kigumu kudhibiti uchumi kutokana na athari za tandavu ya COVID-19 ambayo hakuna anayejua hatma yake.
Mwezi mmoja uliopita, serikali ilitangaza kufungwa kwa baa zote huku mikahawa ikihitajika kusitisha huduma kwa wateja wanaofika humo. Baadhi ya mikahawa sasa imelazimika kufunga au kupunguza huduma zake, kwani wateja wamesalia wale wanaonunua vyakula na kuondoka navyo. Serikali sasa inaangazia upya mikakati hiyo, huku kukiwa na uwezekano wa huduma hizi zitarejeshwa kwa kiwango fulani.
If not the disease, the problem continues like this, it's also high time we start thinking on how do we mitigate the economy by not necessarily compromising the health of our people. A time will come when you say, now, okay, we may need to open restaurant, but with certain protocols in place. Like we still come to the office, but the way we come to the office and we occupy our offices differently from before. Assuming now, this restaurant has a capacity of 20, but now with certain protocol enforcement, suppose reduced to 5, suppose it's reduced to 10, with certain, enforceable plan in place. But these are matters that is being engaged and discussed at other levels and are going to be considered as second layer of intervention.
Tangu janga la korona kutangazwa nchini yapata siku 43 zilizopita, biashara tofauti katika sekta zote za uchumi zimeathirika. Serikali imewasilisha bungeni mikakati ya kupunguza gharama kwa wananchi, biashara nazo zikipewa njia ya kupokea mikopo kwa masharti mepesi. Lakini kutokana na hayo, serikali itapoteza mapato ya angalau shilingi bilioni 172 mwaka huu wa kifedha. Na ili kuziba pengo hilo, serikali inaahirisha miradi ya maendeleo ya takriban shilingi bilioni 100, pesa hizo zikielekezwa kwingine. Serikali pia inapanga kuchukua mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 175 kutoka Benki ya Dunia na hazina ya IMF.
And the payment is going to be way, way into the future, with a grace period of close to 15 years and interest at about 1% or even lower than 1%.
Changamoto kwa serikali ikiwa ni kugharamia madeni yake kwa mataifa na taasisi za kigeni. Japo kundi la mataifa 20 yenye nguvu zaidi duniani, yani G20, lilitangaza kuwa mataifa yale maskini ikiwemo Kenya yanaweza kusitisha kulipa madeni yake hadi Disemba mwaka huu. Waziri Yattani anasema mataifa mengi barani Afrika yangependelea madeni hayo kusitishwa kwa kipindi cha miaka 2.
For us, we are not too excited about it because the amount of money that will have paid between now and December is about 60 billion or maybe 70 billion. That's not what we are looking for. But that's also give us a space.
Janga la korona limesalia kitendawili kuwa na uchumi wa taifa, na japo serikali inaandaa mikakati kukinga uchumi wenyewe, kibarua kingalipo kwa kuwa athari za janga zitasalia hata baada ya maradhi yenyewe kuondoka. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.